Siasa za ubabe katika mkoa wa Magharibi zinaendelea kujitokeza huku wanasiasa wakitafuta uungwaji mkono. Kambi mbili zinazotafuta umaarufu wa uungwaji mkono zilikutana katika hafla tofauti kunadi sera zao. Upande unaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta ukiongozwa na Waziri Eugene Wamalwa na magavana watano umewataka wakazi kujisitiri nyuma ya Rais Kenyatta, ilhali wafuasi wa vinara vya vyama vya ANC na Ford Kenya, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula mtawalia, wanawataka wakazi kujipanga kisawasawa kabla ya kukita mizizi katika kambi ya rais.
Kaunti ya Trans Nzoia, eneo la Kitale, ndipo mirengo miwili ya kisiasa ilikutana leo kujipima nguvu katika mikutano tofauti, lengo likiwa kunadi sera zao kwa wakazi. Katika mkutano ulioongozwa na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na magavana watano kutoka kaunti ya Magharibi, ngoma ya maendeleo ilipigwa huku wakitoa hakikisho la kupata uungwaji mkono kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Hii mambo yenye tunafanya sio maneno ya ubabe ama sio uongozi wa region ya Western. Hii mambo yenye tunazungumza ni maneno ya maendeleo katika mkoa wa Magharibi, tukiweka ndani kaunti tano, that is Bungoma, Kakamega, Busia, Vihiga na Trans Nzoia.
So hapa ndio sasa ile unasikia the center of unity, because hapa makabila zote tunaishi kwa amani, na hata kama mnataka kituo cha Western inafaa iwe hapa Trans Nzoia, because this is where we know how to live together.
Kauli yao inajiri siku moja tu baada ya mkutano wao na rais, mkutano uliotoa hakikisho la kufufua baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo imekwama. Kulingana na upande huu, utamu wa serikali unastahili kuwashirikisha wote na asiachwe nyuma yeyote ule.
Watu ndio walisema, au viongozi ambao wamekaa hapa na wengine wakasema, wewe Wamalwa na wewe Oparanya, mtusaidie kwenda mbele kupata maendeleo katika Western.
Sio ya kwamba sisi ndio tunafaa ama sisi ndio senior most kwa age ama sisi ndio wale wana mali nyingi kuliko wengine. Hapana. Kwa serikali ya Kenya tuko na mawaziri karibu 20 sasa na mbili sasa huko abasengene emoni yenywe na mwino mwino kundi niko peke yangu huko, na kama kuna mtu anajua siri ya Uhuru Kenyatta, sidhani kuna mtu anaweza jua siri ya Uhuru Kenyatta kuliko mimi.
Lakini wenzao wakiongozwa na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walisema jamii ya Mulembe hutumika vibaya kisiasa na umewadia wakati wa kuikomboa. Aidha, viongozi hao na wenzao wanaunga mkono azma yao walisisitiza umuhimu wa jamii ya Mulembe kushirikiana na kuzungumza kwa sauti moja ili wasihadaiwe.
Charity begins at home. All politics are local. Lazima utoke kwa boma yako ndio ende sokoni, ndio ende mjini, ndio ende capital Nairobi. And being here today, we are telling everybody who cares to listen that we are not playing a game of poker.
Lazima tujiulize wanalenga kwa nini, na ndio hiyo nimeita the new political gold rush. Wameona kwamba watu wa eneo hii wamechanuka na wingi wao sasa utaleta mabadiliko katika Kenya.
Hata hivyo, upande wa Wetangula na Mudavadi una kibarua kigumu cha kujitenga na madai kuwa wanashirikiana na naibu wa rais William Ruto, huku wenzao wakiwalaumu kwa kuyapuuza maslahi ya jamii na kueneza ajenda yao ya kisiasa. Kwa sasa, mirengo yote miwili inapambana kupata uungwaji mkono huku wakitafuta sauti ya kuizungumzia jamii hiyo kwenye meza ya majadiliano. Kennedy Mureithi, NTV.